Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Sheitani anapomvaa mwanadamu, sehemu ya kwanza huwa anakwenda kwenye ubongo, na ubongo upo kichwani. Kuna forebrain uko mbele hapa, kuna middle brain uko katikati, lakini kuna oblongata ambayo inakaa nyuma. Kwa hiyo shetani anapotaka kumvaa mwanadamu huwa anakwenda kwenye ubongo, ndio sehemu yake ya kwanza. Na shetani anapotaka kukuvaa hapati shida. Kuna baadhi ya watu huwa hawaamini kama mtu anaweza kuvamiwa, kuvaliwa na shetani, hawaamini. Wakati wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, mwana wa chuoni mkubwa huyu min ulamai ahli sunnati wal jamaa, aliwahi kuulizwa, Shekhe, tunataka utuambie kaifa taati ljinnu ala jasadi linsani wa hum ajsam, hivi majini wanawezaje kuingia na kukaa katika miili ya binadamu na hali ya kuwa na wao wana miili? Shekhe akawajibu akawaambia, inawezekana, liannahum yatahawaluna min hali ila hali, kwa sababu majini wamepewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kubadilika kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Wa min hayati ila hay'a, wana uwezo pia wa kubadilika kutoka katika umbile fulani kwenda katika umbile jingine. Ndio maana kuna majini wenye sura ya nyoka, kuna majini wenye sura ya mbwa, kuna majini wenye sura ya nguruwe. Wapo majini ambao wanakuwa katika sifatun ghariba, maumbile yenye kutisha. Anaweza akawa ni binadamu tula mufritwa, ni mrefu kupita kiasi, lakini pia anaweza akawa kasran mufritwa, mfupi kupita kiasi. Almuhimu, wana uwezo wa kubadilika kutoka katika umbile fulani kwenda katika umbile jingine. Akawaambia wa min hayati ila hay'a, majini pia wana uwezo wa kubadilika wa ila sawaili wa ila alhawai, majini pia wana uwezo wa kubadilika kuwa katika hali ya hewa. Jamani, hiki ninachokizungumza kina umuhimu kuliko huyo ngamia. Utakuja kuondoka hapa hakuna lolote ulilolipata, kwa sababu maelekezo haya yana umuhimu kuliko kumtazama huyo ngamia. Kwa naomba muniazime masikio yenu. Kwa hiyo Sheikhul Islam akawaambia wa ila sawaili wa ila alhawai, wana uwezo pia wa kubadilika majini wakawa kimiminika, wakawa hewa. Jini anapokuwa katika hali ya kimiminika, ana uwezo wa kujichanganya kwenye maji yako ya kunywa, ana uwezo wa kujichanganya kwenye juisi yako, ana uwezo wa kujichanganya kwenye chai yako. Wakati unahisi wewe unakunywa maji ya kawaida au chai ya kawaida, kumbe tayari unamnywa yule jini, inakuwa ni rahisi kukuvaa. Sasa anapokuvaa, sehemu yake ya kwanza huwa anakwenda kwenye ubongo. Ndiyo maana tumeiweka hiyo karatasi kichwani. Akifika kwenye ubongo, anachagua sasa nini anachotakiwa kukifanya, kwa sababu kazi zote zinazofanywa na mwili wa mwanadamu tafsiri yake inatoka kwenye nini? Kwenye ubongo. Kazi zote hizi katika ubongo kuna kituo kinaitwa markazu lilbasar, kituo kinachotafsiri kuona. Sheitani akikidistabu kile kituo, we utakuwa kipofu hata kama ulizaliwa unaona. Lakini kuna markazu lisami, kituo kinachotafsiri kusikia. Sheitani akikidistabu, we utakuwa kiziwi hata kama ulizaliwa unasikia. Lakini kwenye ubongo kuna markazul ahsasi, kituo kinachotafsiri hisia. Sheitani akikidistabu, viungo havitofanya kazi, unaweza ukastroke, ukaparalyze au ukakosa hisia za tendo la ndoa, ukakosa kabisa, japokuwa ulikuwa umezaliwa wewe ni mkamilifu. Ndio maana unaona ile herufi ya shini tumeiweka wapi? Kichwani, inawakilisha Allahu Shafi. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuponya maradhi, na sisi tunamuomba Allah atuponye maradhi yote yanayotusumbua. Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah. Lakini herufi ya swadi tumeiweka tumboni. Swadi inawakilisha nini? Inawakilisha Allahu Samadu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa. Na sifa hii iko katika Suratu Tauhidi, Allah aliposema qul huwa Allahu ahadu Allahu samad Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu ndiye anayekusudiwa kwa mambo yote. Huwa alladhi yusmadu ilaihi fi kulli hali, yeye ndiye anayekusudiwa katika kila hali. Maradhi yamekutaabisha, shida zimekuandama katika mali na biashara, anayekusudiwa ni nani? Anayekusudiwa ni Allah tabaraka wa taala. Ndiyo maana utaziona hizo swadi zimeandikwa mara 41 na zimewekwa tumboni. Nadhani zoezi hili limefanyika, si ndivyo eh? Kila mmoja ameweka karatasi moja kichwani na nyingine imewekwa tumboni. Sasa tutaingia kwenye dua, lakini katika dua tutanuizana. Baada ya dua, hakikisha unapata nyama ya huyo mnyama ambaye ni ngamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Kumtazama kumegawanyika katika sehemu ngapi? Katika sehemu mbili. Unaweza ukamtazama kwa maumbile yake namna alivyo wa ajabu, lakini vile vile unaweza ukamtazama kwa kufanya utafiti. Na ndiyo maana hata katika somo la hadithi, zile hadithi ambazo ni ahadi, tunaambiwa yufidu ilmu nadhari, zinafidisha elimu ya kufanya utafiti. An-nadhari ni kufanya utafiti, lakini zile hadithi ambazo ni mutawatira, yufidu ilmu dharuri, zinafidisha elimu ya dharura. Kwa hiyo ukisikia neno an-nadhar ni kufanya utafiti, ni kutazama kwa kufanya nini? Kwa hiyo tunatakiwa tumfanyie utafiti ngamia ana nini. Wanawachuoni wanasema inna khalqan ajibun wa tarkibuha gharibu, yani umbile la ngamia ni umbile lenye kustaajabisha. Nyinyi wenyewe mmemuona, lakini vitu alivyo navyo ngamia ni vitu vya ajabu sana. Ngamia ana nini mpaka tunasema kwamba ana vitu vya ajabu? Tukianza kumchunguza ngamia utamuona anatofautiana na wanyama wengine. Kwanza, ana uvumilivu mkubwa kuliko wanyama wengine wote. Hata katika kumchinja kwake, nyinyi mnaweza mkashuhudia, ana uvumilivu mkubwa kuliko mnyama mwingine. Kwa wale wanaojua kumchinja ngamia wala huwa wapati tabu, lakini kwa vyovyote vile atachinjwa tu. Ana uvumilivu. Ngamia anaweza akatembea masafa marefu, tena kupitia majangwani pasina kuhitaji maji ya kunywa, tofauti na mnyama mwingine. Lakini ngamia unaweza ukamtumia kwa kumpanda, unaweza ukamtumia kwa kumbebesha mizigo. Fahuwa kathratul manafi'i, ngamia ana manufaa mengi sana. Lakini pia tunaweza kupata mazingatio kupitia ngamia. Ngamia ana mazingatio sana. Ngamia anapotaka kushiriki tendo la ndoa, huwezi wewe ukamuona. Hata kama tungeleta jike na dume hapa, wakati wanaposhiriki tendo la ndoa huwezi ukawaona, huwa wanafanya siri. Kuna bwana mmoja, yeye alikuwa anafuga ngamia, akawa anatamani sana kushuhudia ngamia wanapofanya tendo la ndoa, akawavizia kule jangwani kule. Sasa na ngamia ana kawaida ya kupata hisia ya harufu ya mtu anayekuja, akawa anajua tu kwamba kuna binadamu hapa ananivizia mimi kushuhudia hiki ninachokifanya. Yule ngamia hakusitisha lile tendo, kafanya. Lakini alipomaliza kile kitendo alimtafuta yule bwana mpaka akampata, kwa sababu anamjua harufu yake. Kilichotokea, yule bwana aliuliwa na ngamia. Huwa anafanya kitendo kile kwa siri, tofauti leo na sisi binadamu, matendo yetu tunayafanya kwa dhahiri bila aibu. Ndio maana Allah akasema, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqa, hivi hawamtazami ngamia ameumbwa vipi yule ngamia? Kutazama kunakokusudiwa hapa, tutazame kwa mazingatio. Ikiwa ngamia anajistahi, vipi we mwanadamu unashindwa kujistahi? Lakini nyama ya ngamia, ndugu zangu, ina faida kubwa. Miongoni mwa faida za nyama ya ngamia, kwanza kabisa, yudhhibu humma radai, inaondoa zile homa za mara kwa mara. Kwa wale ambao wanaumwa homa za mara kwa mara, watumie nyama ya ngamia. Ndio maana tunasema baada ya dua usiondoke, lazima upate mnofu dawa. Lakini nyama ya ngamia tunaambiwa yuqawi albadan, unaupa nguvu mwili. Kuna wale wana tatizo la kuishiwa nguvu katika mwili, Mashtaka haya tunayapokea sana ofisini. Shekhe, mimi ninaishiwa nguvu, tumia nyama ya ngamia. Tunaambiwa yuqawil badan, inaupa nguvu mwili. Nyama ya ngamia inaondosha ile homa ya manjano, manjano meusi. Kuna manjano meusi, dalili zake ukimtazama mtu kwenye macho, macho yake huwa ni meusi. Lakini kadhalika inaondoa homa ya manjano, manjano ambayo ukimtazama mtu machoni utamuona macho yake ni ya njano. Nyama ya ngamia hiyo. Lakini nyama ya ngamia inaondosha yule mtu ambaye ana tatizo la mafua yasiyoisha. Kuna wengine wana tatizo la mafua yasiyoisha na usema kwamba mimi nina allergy ya kitu fulani. Hapana, hilo ni tatizo. Tumia nyama ya ngamia, tatizo hilo litaondoka. Lakini nyama ya ngamia inaondosha aurami alkabidi, kuvimba kwa ini. Kuna baadhi ya watu wana tatizo ini limevimba au limesinyaa au limepunguza uzito. Tumia nyama ya ngamia, tatizo hilo litaondoka. Lakini pia nyama ya ngamia kwa yule mtu ambaye ini lake limeshaathirika mpaka akafikia kuvimba tumbo na macho kuwa ya manjano, atumie nyama ya ngamia. Nyama ya ngamia inaondosha mambo yote haya. Lakini zile kwato za ngamia za ndani ukizikatakata vizuri, ukaziblendi, ukatia kwenye chai yako ya rangi au kwenye supu ukanywa, zile kwato za ngamia za ndani inaongeza nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa na kumuondolea mwanamke maumivu wakati wa tendo la ndoa na kufungua hedhi. Sijui mtazipata vipi hizo kwato. Kwa almuhimu, ngamia mzima mzima ana faida kubwa sana. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nyama tutakayoitumia iwe ni nyama yenye manufaa katika afya zetu. Tusemeni amin. Amin. Tusemeni tena amin.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.